Ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Umoja wetu ndiyo maendeleo yetu.
Idumu, idumu, idumu SACCO yetu, SACCOS yetu, idumu hata milele. Idumu, idumu, idumu SACCO yetu, SACCOS yetu, idumu hata milele. SACCO idumu, SACCO idumu, SACCOS yetu, idumu hata milele. SACCO idumu, SACCO idumu, SACCOS yetu idumu hata milele.
Viwanja vyetu viko katika hali nzuri, kwamba kuna watu ambao wanapata viwanja kwa bei ya mkopo na kuna ambao wanalipa taslimu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mwanachama na ana akiba zake tunampa mkopo, ambaye hana wengine wanalipa taslimu. Kwa hiyo haiwazuii kununua viwanja Dodoma. Kuna dhamana zinazotakiwa katika hivi viwanja. Unaponunua kiwanja kwa kukopeshwa na SACCO au kwa kulipa taslimu, sana sana wale wa mikopo, kiwanja kile kinakudhamini. Kwa hiyo hutasumbuliwa, wewe unapata mkopo kufuatana na dhamana yako. Hicho kiwanja sisi tunakupa, lakini tutabaki na hati.
Eneo hili ni muhimu kwa sababu linapakana na chuo kikuu cha UDOM na pia hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa uhalisia ni eneo ambalo linajiuza lenyewe. Kwa wale ambao bado hawajapata viwanja, unashawishiwa uwe na kiwanja, maana leo unaweza ukakipata kwa bei hii, kesho kutwa ukakipata kwa bei ambayo hutaipenda tena sana. Ninapenda kushukuru uongozi wa SACCOS na wa management kwa ujumla. Niwashukuru wale wote ambao tumefika leo kuona eneo hili, na tumeondoka jana usiku saa 4 usiku tarehe 15, na tangu asubuhi tuko Dodoma tukiangalia hili eneo na kuonyeshwa viwanja vyetu. Tunaamini Mungu atatuwezesha kuvijenga, na zaidi sana tumefurahia kwamba eneo liko mahali ambako usafiri utapitia, kuna barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo huko tunakoelekea eneo, japo leo mnaliona kama ni pori, lakini kesho kutwa tutaliona ni mahali ambako ni pazuri mno, mahali panapopendeza, na view ya eneo ukiangalia UDOM na maeneo mengine panapendeza. Tumeshirikiana na mwenyekiti wa kijiji ambaye amekuja kutuonyesha, na amesema neno moja ambalo nimelipenda. Amesema kunapokuwa na wageni eneo lina stawi. Na kwa sababu hiyo bado amesema tutashirikiana hata kwa pamoja kulifanya eneo hili na kuonyesha ushirikiano katika kuliendeleza. Tunashukuru uongozi wa kijiji na serikali kwa ujumla. Asante sana.
Leo tumepata nafasi ya wanachama wetu wa ELCT ND SACCOS kupata nafasi ya kutembelea mradi wao wa viwanja uliokuwepo Dodoma. Ni mradi ambao chama chetu cha ELCT ND SACCOS ulinunua kwa niaba ya wanachama na wanachama wapate nafasi pia ya kununua kiwanja kimoja kimoja, viwili au vitatu kwa ajili ya kuwekeza Dodoma. Tunavyojua kwamba Dodoma kwa sasa hivi imekuwa ndio makao makuu ya nchi ambapo taasisi nyingi za serikali zimekwisha hamia hapa, wizara zimekwisha hamia mahali hapa. Kwa hiyo kwa sasa mji wa Dodoma umekuwa kwa sana, na sio tu kukua, na umeshakuwa tena ni mji wa kibiashara kwa sababu wingi wa watu walioingia Dodoma imekuwa ni mkubwa sana. Hivyo chama kiliona ni muda mwafaka sasa wa kuwekeza Dodoma kwa kupitia wanachama wao. Lakini wanachama waliopata nafasi kufika Dodoma ni wanachama 34. Baadhi yao walitoka Kilimanjaro, wengine waliotoka Dar es Salaam, wengine wametoka Singida, wengine wametoka Tabora. Wote kwa pamoja tumekuja kutazama mradi, lakini pia sehemu ya wanachama walionunua viwanja wamekuja kuangalia mipaka yao, kwa maana kuangalia demarcation na beacon za viwanja vyao. Kwa kifupi sana, mradi wetu huu umezungukiwa na vivutio vifuatavyo. Moja, tumezungukiwa na barabara ya mzunguko wa Pete ambayo ni barabara yenye urefu wa kilomita 112. Lakini pia tuko umbali wa kilomita 1.5 kilipo chuo kikuu cha UDOM na kilomita 1.2 ilipo hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa. Lakini sio hivyo tu, tuko umbali wa mita chache kutoka inapojengwa bandari kavu na inapojengwa barabara ya mwendokasi ambayo hii pia inapita karibu na Na mradi wetu wa viwanja. Hivyo tuchukue nafasi hii ya kipekee kwanza kuwashukuru wanachama waliofika kwa ajili ya kuona viwanja, lakini pili tuwatangazie wanachama wengine ambao hawajanunua viwanja. Ni nafasi yao ya kipekee kwa sasa hivi kununua viwanja Dodoma ili waweze kuwekeza katika kipindi hiki. Jinsi Dodoma inapokuwa ndipo nafasi pekee ya wao kuweza kupata viwanja vizuri ambavyo vimepimwa kwa mujibu wa taratibu za kiserikali. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru uongozi wa SACCOS ambao kwa pamoja wameorganize safari hii ya wanachama kuweza kufika Dodoma na kuona viwanja vyao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa niaba ya wanachama wenzangu, nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa ELCT ND SACCOS kwa kuona fursa hii adimu ya kutupatia viwanja katika jiji la Dodoma, ambapo kipekee kabisa iliona ni nafasi ya kuweza kutushirikisha sisi wanachama, na tunaona kundi la kwanza tumeweza kufika na kujionea viwanja vyetu tulivyonunua hapa katika jiji la Dodoma, ambapo kipekee kabisa sasa tunaanza katika mpango wa kuviendeleza viwanja vyetu, lakini tunaomba SACCOS yetu iendelee kutusupport katika mpango huu wa kuendeleza viwanja vyetu.
Hallelujah. Ah, kuabudiwa ni wewe. Hallelujah.
Mradi kwa kweli ni mzuri, upo kwenye mazingira ambayo ring road itapita hapo chini kidogo, barabara ile ya mzunguko ipo karibu na chuo na makao makuu ya jeshi yanapitika kwenye kata yetu hii.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Na leo wengi waliofika wamefurahi kwamba sasa kile walichokuwa nakisikia wamekiona na mioyo yao imeridhika. Namshukuru Mungu pia kwamba wako wanachama ambao wamekuja na watoto wao, na hawa watoto wameonyeshwa viwanja ambavyo tayari vipo, na watoto wamefurahi kwa sababu wanaweza pia kuwekeza.